If somebody can take out that door. This is the day the Lord has made. We have come to praise Him and worship Him. Amen.
Amen.
If you're sitting next to somebody, turn to them and tell them you're so happy to see them today.
Hallelujah.
And also let them know if they look beautiful, they look good, tell them you look beautiful.
Hallelujah.
You look very good. Everybody looks so beautiful today. I want us to pray. I want us to pray as our custom. We're going to pray, and I am excited about today. I am very, very happy that we have come to praise Him and to worship Him. I want us to know that it is very, very important we continue to pray. Every time we get to meet, there are a few things we have to pray for, and I want us to be able to jump right into what we need to pray for, because it is important that we pray for these things. Number one, I want us to pray for the types of enemies we face. We have two major types of enemies. There are internal enemies and external enemies. Can you repeat with me?
Internal enemies and external enemies.
Very good. There are internal enemies and external enemies. I want us to deal with those kind of enemies because anytime we hear the word enemies, I'm going to ask somebody to translate for me. Anytime we hear, kila tunaposikia neno adui,
Anytime we hear the word enemy,
tukumbuke kwamba ni adui anayetupinga.
we have to remember it's the type of enemy that is opposing us.
Na adui anayetupinga
And the enemy that is opposing us,
lengo lake ni kutufanya
the purpose is
tushindwe kufikia kusudi.
to defeat us so we do not reach our purpose.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hiyo,
So therefore,
anybody that hinders you from becoming what God has ordained you to be,
yoyote anayekupinga ili usifikie pale Mungu alichokuitia kuwa,
or any situation that hinders you from becoming what God made you to be,
au kitu chochote kinachokupinga usifikie pale Mungu alichokuumba uwe,
it is an enemy.
ni adui yako.
How many believe that?
Wangapi wanaamini hivyo?
Yes.
Ndio.
And we have external enemies and internal enemies.
Tuna adui wa nje na tuna adui wa ndani.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, everybody.
Yesu asifiwe.
And so I want us to read two verses, two scriptures.
Nataka tusome maandiko mawili
Exodus chapter 14,
Kutoka mlango wa 14
verse 13,
mstari wa 13
and then Exodus 23,
na Kutoka mlango wa 23
verse 22.
mstari wa 22.
So we're going to start with the 14, verse 13.
Tutaanza Kutoka 13
14, 13.
au 14 mstari wa 13.
Exodus 14, verse 13. I want you to hear what the Bible says.
Nataka usikie neno linasemaje.
And if you have your Bible, go with us to that scripture.
Na kama una Biblia yako naomba tusome pamoja.
Amen.
Amen.
We're going to read Exodus 14, verse number 13.
Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13.
The Bible says, And Moses said unto the people, Fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show to you today. For the Egyptians who you have seen today, you shall see them no more.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Mstari wa Kutoka 14 mstari wa 13, Biblia ya Kiswahili inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Now remember, when the Bible says Egyptians, the Bible is talking about the enemies of the Israelis.
Biblia inapoongelea wa Misri inaongelea adui wa wana wa Israel.
But in the realm of the spirit,
Lakini katika ulimwengu wa roho,
the Egyptians today
wa Misri leo
are anybody who hinders us from going where God wants us to go.
ni adui yoyote ambaye anakupinga pale unapotaka Mungu anapotaka wewe uende.
Because the Egyptians were blocking the Israelis from going to their promised land.
Kwa sababu wa Misri walikuwa wanawazuia wana wa Israeli wasifike kwenye nchi ya ahadi.
And everybody in this room, there's a promise for you.
Na kila mtu ndani ya nyumba hii, chumba hiki, kuna ahadi kwako wewe.
There's a promise God has for you.
Kuna ahadi yako ambayo Mungu anayo kwa ajili yako.
You have enemies, external enemies and internal enemies that they hinder you.
Una adui wa nje na adui wa ndani ambao wanakupinga wewe.
Some of them you know and some of them you do not know.
Wengine unawajua na wengine hawajui.
I want us to pray, but we're going to read Exodus 23,
Nataka tuombe, lakini kabla tujaomba nataka tusome Kutoka 23
verse number 22.
mstari wa 22.
God says this to the Israelis. If you listen carefully to what he says, this is Moses telling the Israelis. If you listen carefully to what he says and do all that I say, I will be an enemy. This is God talking to Moses.
Huyu ni Mungu anaongea na Moses na Musa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's speaking to the Israelis.
Anaongea na wana wa Israel
And he says, if you listen carefully
na anasema, kama ukinisikiliza sauti yangu kweli,
to what, can I have my sound back? If you listen carefully to what he says and do all that I say, I will be an enemy to your enemies and will oppose those who oppose you.
lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
When God, can I have that voice back? When God says he will be
Mungu anaposema atakuwa
the enemy to your enemies
adui wa adui zako
and will oppose those that oppose you,
na atawapinga wanaokupinga,
isn't that good?
hiyo ni sio vizuri jamani?
Hallelujah. Yes, sir.
And that is what I want us to do. We want to pray.
Ndivyo ninavyotaka tufanye. Nataka tuombe.
It doesn't matter if we have external or internal enemies,
Haijalishi kama tuna adui wa nje au wa ndani,
whoever they are,
Popote pale walipo, popote pale walipo,
wherever they are, whoever they are,
yoyote aliyepo aliye adui yetu,
we are going to pray
tutaenda kuomba
that God will oppose them
ili Mungu aweze kuwapinga
and that God will fight for us
na Mungu atupiganie
and remove those that are our enemies.
na kuwaondoa maadui zetu.
Now, I have to say this to you.
Lazima niseme hivi kwenu nyinyi,
The internal enemies, as I was reading today, one of the worst internal enemy,
adui wa ndani, nilivyokuwa nikisoma leo, adui mbaya kabisa wa ndani,
the research shows, is desire or lust. Desire or lust.
tamaa au kupenda.
Au kutaka, kupenda. Is the number one top worst internal enemy.
Tamaa au kupenda ni adui mkubwa kabisa ambaye ni mbaya kabisa, adui wa ndani,
Because it is through lust or desire
kwa sababu kwa kupitia tamaa au kutamani
we find ourselves in situations that we are not supposed to be in.
tunajikuta katika situation ambazo hatutaki kuwepo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I said, may God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
And so we're going to pray.
Therefore tena kuomba,
And I'm going to ask Pastor Nunu to come with me.
mtamuomba Pastor Nunu aje pamoja nami na ataenda kuomba
And she will pray so that we are able to push away these kind of enemies.
ili tuweze kuwasukumia mbali hawa adui.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu. We have mic.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Pastor Nunu is going to lead us in this prayer.
Pastor Nunu atatuongoza katika maombi haya.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako na kulitukuza.
Everybody pray. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante kwa neema uliyotupa ya kuwepo nyumbani mwa Bwana leo tena.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa uzima na uhai uliotupa. Asante kwa furaha ya wokovu uliotupa.
Asante kwa kutupa Asante kwa kutuleta hapa mbele zako Bwana.
Tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Mfalme wetu.
Tunakushukuru Bwana kwa nafasi hii tena.
Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kutukuzwa Mfalme. Wewe ni mfalme wa maisha yetu, wewe ni kimbilio letu na uzima wetu, wewe ni faraja yetu na ngome yetu.
Wewe ni mtakatifu
Tunakuinamia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba utuoshe kwa damu yako, ututakase kwa damu yako kwa jina la Yesu.
Utakase Baba kwa damu yako takatifu.
Utuoshe ndani, ututakase kwa jina la Yesu.
Tuoshe Baba, tutakase Baba kwa jina la Yesu.
Wash us from within, my Father, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuweze kupata kibali
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu.
mbele zako, maneno yetu yapate kibali mbele zako,
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
jina la Yesu.
mawazo yetu yapate kibali mbele zako, katika
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa
In the name of
jina la
jina la
Jesus.
Yesu.
Kwa
E Bwana na
Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Takasa
Kwa
Mwokozi wa maisha
Baba.
damu ya Yesu.
yetu, tunakuinamia tena, tunakushukuru tena,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa
tunakuheshimu tena.
Kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu.
Wewe unastahili
Kwa damu ya Yesu.
Wewe
Kwa jina la Yesu.
kuabudiwa.
unastahili Baba,
Kwa damu ya Yesu.
Wazee 24
Kwa
tunakuabudu wewe,
mbinguni wanakuinamia
jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
wanakuinamia Baba,
katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu.
wanakuabudu
Kwa damu ya Yesu.
Kristo.
wewe Mungu
Nasi
In the
unastahili.
tunajiunga nao asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo, tunajiunga nao, tunasema asante Rabosha, tunasema asante Jehova, tunasema asante
name of Jesus. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakuinamia Baba kwa jina la
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina
unapotawala dunia,
Yesu.
la Yesu.
tunasema asante unapotutawala, tunasema asante kwa
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante
Kwa jina la Yesu.
uongozi wako,
Baba Yesu kwa ukuu wako Baba.
In the name of Jesus.
tunasema asante kwa utawala
Asante Baba kwa nguvu
In the name
wako,
zako Jehova.
of Jesus.
tunasema asante kwa mamlaka yako, jinsi ambavyo dunia
Asante Baba kwa uwepo wako Jehova.
Katika
inazunguka.
Asante Baba kwa damu yako
jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
takatifu Bwana.
Oh, asante kwa ajili ya mwezi,
Asante Baba kwa kutuatamia watoto
Katika jina la Yesu.
asante kwa ajili ya jua,
wako Bwana.
Kwa damu ya Yesu.
asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya waume
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa juhudi
zetu,
Kwa damu ya Yesu.
zako Baba.
asante kwa ajili ya wazazi
Wewe ni
Kwa jina la Yesu.
wetu, asante kwa ajili ya
Mungu na hakuna Mungu kama wewe.
Kwa damu ya Yesu.
watoto wetu.
Nguvu zako zinatosha.
Katika jina la Yesu.
Unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In
Yes, God.
kuinuliwa,
the name of Jesus.
Yes, God.
Jina la Yesu
We come against every enemy.
Kwa jina la Yesu tunaenda
tunaenda kinyume na kazi ya adui
In the name of Jesus.
kinyume na nguvu za giza,
We come
katika jina la Yesu.
tunavunja na kuharibu kazi
against every enemy.
Tunavunja na
shetani,
Every enemy.
kuteketeza mipango ya
tunavunja na kubomoa nguvu za giza,
Every enemy.
adui katika
In the name of Jesus.
tunavunja mapepo yote ambayo ametuma
jina la Yesu,
Every enemy.
kuturoga,
katika maisha yetu,
Every enemy.
tunavunja na kuangamiza
Every
maisha yetu ya
kila adui
enemy.
siri
zetu,
Katika jina la Yesu.
yakatakaswa na wewe
wapendwa wakali wa nje, tunavunja,
Kila adui. Every enemy.
katika jina la Yesu.
tunavunja. We bind in the mighty name of Jesus.
External enemy. Internal enemies.
Eketerebandere,
In the name of Jesus.
We bind our internal enemies in the name
ekorobandere,
We come against every enemy.
of Jesus. We come
ekerebarabosa,
Katika jina la Yesu.
against every work of Satan.
yandoroboremande,
We block them.
We render them powerless in the
We block
rokotoremande,
name of Jesus.
them. We block them.
kandorobo,
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
yamayanderebekoma,
Kwa damu ya Yesu.
We render all the work of
Kwa jina la
sekerabababa,
Satan powerless in the name of Jesus.
Yesu. Kwa damu ya Yesu.
endoroboremata,
We come against every
Kwa jina la Yesu.
eketerebosa,
Kwa damu ya Yesu.
witchcraft, every sorcery
sherebarababa,
Kwa jina la Yesu.
spirit, every demonic activity.
ekarabababa, seke,
We bind them and command them
Katika jina la
rikorabosaka,
to go away in
Yesu.
enderebelabosa, yandorokota,
Jesus' name. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
ekerebosa.
By the blood of Jesus.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
We praise you.
In the name of Jesus.
We love you today.
In the name of Jesus.
Oh, Mayalante, Ekarababa, Ekotonia, Sakatadamaha.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, we plead the blood.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
We plead the blood of Jesus over our lives, over our homes, over our children, over our brains.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
In the name of Jesus, no weapon formed against us will prosper.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa
In the mighty name of
In
jina la Yesu.
Jesus.
the name of Jesus.
In Jesus' name.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe unayekaa ndani yetu
Kwa jina la Yesu.
Oh, in the mighty name of Jesus.
ni mkuu kuliko
Kwa jina la Yesu.
Yes, Father.
Kwa
dunia hii.
Yes, Father.
damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus.
kwa damu ya Mwana Kondoo,
Katika
By the blood of Jesus.
kwa moto,
jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kwa moto,
By the blood.
Katika jina la Yesu.
kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let your fire
Kwa damu ya Yesu.
In the mighty name of
Kwa jina la Yesu.
burn
Jesus.
In the name of Jesus.
inside of us. Let your fire
Destroy all the work of Satan.
In the name of Jesus.
burn inside of us.
In the name of Jesus.
Bind every work of Satan.
Jesus, precious Jesus, Jesus, awesome Jesus, Jesus, great Jesus, in the name of Jesus, every hour and every moment, we need you, Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, fire in this place, fire in this place, let your glory shine in this place, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Every enemy, every enemy, external enemy, internal enemy, we shut you down. We silence every enemy. We silence every enemy. Katika jina la Yesu. Kwa moto, by fire, by fire, we silence every enemy. By fire, we silence every enemy.
As you say, the enemy that you see today, Ekomande, Rababababosha, Yandorobolemande, Korabashata, Yekeremande, Rokondorosa, Ekarababa, Yereberabande, Ekorababashe, Arabarabande, Ekomande, Rakarababa, Shekereberababa, Yereberabandorobokora, Ekerebandorobokorababa, Ekereberabandorobokora, Rikondoroborebakatara Ekereberebekorababa, Ekabanderebekorababa, Ekereberabandorobokora, Yandoroborebatoroboremande, Rikondoroboremanderebo, Manda, Ebabosha, Ekaraba, Inamande, Obashe, Ekendeba, Ekara, Yandorobokorabasotoya, Eketeremanderebosa, Yakarabababa, Ekorobosha, Yandoroko, Ekereba,
We silence every enemy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We silence every enemy. Kila adui, kila adui, kila adui. Tunamzimisha. Kila adui anayetupinga kwa siri au waziwazi, katika jina la Yesu tunamzimisha, tunamzimisha katika jina la Yesu, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Anayeondolewa aondoke kwa jina la Yesu, anayefungwa afungike kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, simama uwapinge wanaotupinga, wapinge wanaotupinga, wapinge wanaotupinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wapinge wanaotupinga kwa jina la Yesu, yeyote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, pigana wanaopigana nasi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu za uchawi zishindwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, Iyarabashe, Rabababa, Yandoroko. We take authority over our minds in the name of Jesus. We take authority over our minds in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila wazo linalojiinua
Iko la
kwa jina la Yesu.
kinyume na elimu ya Mungu, every thought that arises inside of us against the will of God, in the name of Jesus, we dismantle that thought.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, let your glory shine in this place.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
In Jesus' name.
Jesus' name.
And every soul say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Put your hands together, bless the Lord. Pigia Mungu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have two more items to pray for.
Tuna maombi mawili zaidi ya kuombea.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Say, neighbor, don't be tired.
Sema jirani, usichoke. Usichoke mama.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Praise the Lord.
I said, praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
I said, praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, we all know
Sasa wote tunajua
that there are ancestral covenants
kwamba kuna maagano ya mizimu
that were made by our forefathers.
ambayo yalifanywa na mababu zetu.
These ancestral covenants
Haya maagano ya mizimu
are demonic, are satanic covenants.
ni maagano ya kishetani.
If you're not aware,
Kama huna taarifa,
these covenants have a tendency of calling the names of people that are assigned to.
haya maagano ya mizimu yanakuwa na tabia ya kuita majina ya wale watu ambao yametumwa kwao.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Your name is included.
Jina lako na wewe pia liko humo.
I don't know how many times a day or how many times a month,
Sijui ni mara ngapi kwa siku au mara ngapi kwa mwezi,
but believe me, these ancestral covenants,
lakini naomba uamini leo kwamba haya maagano ya mizimu,
the demons themselves that are in charge of these covenants,
yale mapepo yenyewe ambayo ndio yanashughulikia haya maagano,
they were given names of their entire family.
yalikuwa yamepewa majina ya familia yote.
And so these covenants have a tendency of calling the names,
Kwa hiyo haya mapepo yana tabia ya kuita yale majina
including your name.
na jina lako likiwemo humo.
If they do twice a month, your name is being called twice a month.
Kama yanafanya kuita hayo majina mara mbili kwa mwezi, jina lako linakuwa limeitwa mara mbili kwa mwezi.
We need to continue to block that calling.
Lazima tuendelee kufuta na kuziba huko kuitwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I said in the name of Jesus. I want us to pray.
Nataka tuombe sasa.
Anytime these covenants call your name,
Muda wowote ambao haya mapepo sasa yanaita jina lako,
they will not be able to figure out the name.
hayataweza kujua tena jina lako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I said in the name of Jesus. In the name of Jesus. We're going to block them from saying your name.
Tunakwenda kuziba sasa na kuwafuta wasione jina lako.
We're going to raise your name from the covenant.
Tunakwenda kulitoa jina lako kule kwenye yale maagano.
You need to pray.
Wewe mwenyewe inabidi uombe.
You need to raise the name.
Inabidi wewe mwenyewe ufute jina lako kule.
We don't know how many times they try to bring the name back to the covenant,
Hatujui ni mara ngapi wamejaribu kurudisha jina lako kule kwenye maagano,
but we're just going to continue to keep on erasing the name.
lakini tutaendelea kufuta jina lako kwenye yale maagano ya mizimu.
Everybody.
Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu ndani, kila mmoja wetu ndani,
Everybody. I said everybody. Believe your name is being called by the ancestral spirits.
lazima ukumbuke na uelewe kwamba jina lako linaitwa na mapepo ya mizimu.
Remember that.
Kumbuka hilo.
And your duty is to block the calling.
Na kazi yako wewe ni kuhakikisha unafuta kule kuitwa.
Erase the name.
Futa kabisa jina lako kule.
If they try to put your name back,
Kama wakijaribu kurudisha jina lako, unafuta tena katika jina la Yesu.
you erase again. In the name of Jesus. Let's pray.
Twende tuombe sasa.
Father, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, Lord, we come against it, all and every ancestral covenant with our names on them, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunafuta majina yetu katika jina la Yesu.
From our wife's side and to our husband's side, in the name of Jesus.
Wewe Mungu uliye hai, ukatuokoa,
Any ancestral covenant, the covenants that were made, satanic covenant that keep calling my name, keep calling my wife's name, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maagano yaliyofanywa yanayoita jina langu, yanaita jina la mke wangu, yanaita majina ya watoto wangu, maagano hayo katika jina la Yesu ninafuta majina, nafuta majina.
ukatuita Bwana, katika jina la Yesu tunakwenda kufuta sasa na kujitenganisha na maagano ya mizimu ambayo zile damu ambazo babu zetu walipeleka katika jina la Yesu, kule ambako majina yetu yaliyopelekwa tunafuta, tunafuta sasa jina la Yesu, kule ambako mapepo yalipeleka maagano yaliyofanywa na babu zetu ambayo yanatusumbua mpaka leo Bwana, katika jina la Yesu tunatenganisha
I erase my name, I erase my name, I erase the name of my wife, I erase the name of my children, I erase The names of my children.
tunafuta
Nafuta majina ya watoto wangu, futika kwa jina la Yesu. Katika makubaliano hayo, katika maagano hayo, ninafuta majina ya watoto wangu, nafuta majina yangu, nafuta majina ya familia yangu. Futika, futika, futika. Come on, pray, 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 pray. Clap your hands, clap your hands and you pray. Clap your hands and you pray. Piga makofi unapoomba, piga makofi. Clap your hands in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. I erase my name. I erase my name. I block the calling. I block the calling. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus. I erase my children's name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta majina, nafuta majina. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futika, futika katika jina la Yesu. Ninazuia, nazuia agano, nalizuia lisitimike kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name, come on, clap your hands, clap your hands, clap your hands, clap your hands, clap your hands. Piga makofi, piga makofi. In the name of mama, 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 rekatala mama wandi, leba la baba ya mamando, leba baba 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 baba. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, futika, futika, futika. In the name of Jesus.
Yes.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
And everybody say amen.
Na wote tuseme amen.
One last prayer point.
Ombi la mwisho,
Any wickedness
uovu wowote
in the womb of our enemy,
katika kitovu au tumbo la yule adui yetu,
something that is unforeseen, is not known yet,
kile ambacho hakijulikani, hakijaonekana bado,
but is in the womb of our enemy
lakini kiko kwenye tumbo la adui yetu kutupinga sisi.
against us. Remember, your enemy are external and internal.
Kumbuka sasa, adui zako ni wa ndani na wa nje,
You may not be able to know all the internal enemies.
na hutaweza kujua wote maadui wa ndani
You may not be able to know all the external enemies.
na hutaweza kujua maadui wote wa nje.
You'll be very shocked if you are told of your external enemies.
Utashtuka sana ukiambiwa kuhusu maadui zako wa nje.
Some of your external enemies, they don't even know themselves.
Maadui zako wa nje wengine hata wao wenyewe hawajijui.
Remember, it doesn't have to be a person.
Kumbuka, sio lazima awe ni mtu.
It can be an institution.
Inaweza ikawa ni idara fulani, inaweza ikawa ni kundi la watu, inaweza ikawa ni serikali,
It can be a group of people. It can be a government. It can be any kind of enemy.
inaweza ikawa ni adui wa aina yoyote.
Now, because you do not know
Lakini kwa sababu wewe hujui
all your external enemy,
maadui zako wote wa nje,
it could be a family member
inaweza ikawa vile vile ni watu katika familia yako.
is upset with you because you don't help him.
Mtu katika familia yako amekasirika kwa sababu humsaidii.
It doesn't matter who they are.
Haijalishi ni akina nani.
If there is any evil plans in the womb of the enemy,
Kama kuna mipango yoyote ya uovu katika tumbo la adui yako, tunakwenda kuitoa sasa.
we're going to abort it. We're going to abort it.
Tunakwenda kutoa na kuteketeza.
We're going to abort it. I said we're going to abort it.
Tunakwenda kuitoa na kuteketeza. Tunakwenda kuitoa na kuteketeza.
We're going to abort it.
Tunateketeza na kuitoa sasa.
I was reading, even your external enemy can even be your boss.
Nilikuwa nasoma kwamba adui yako wa nje anaweza akawa ni bosi wako vile vile.
Putting the names together for who can be fired.
Anaweka majina nani afukuzwe kazi.
And he's been smiling at you and you think he loves you.
Na alikuwa anakutabasamia wewe unafikiri anakupenda.
I said, whoever is your enemy, whether you know him or you don't know him,
Yoyote yule ambaye ni adui yako, ambaye unamjua au ambaye humjui, tunakwenda kuvunja sasa.
we're going to block every
Tunakwenda kuteketeza mipango yoyote katika tumbo la adui yetu.
We're going to abort that plan.
Tunakwenda kutoa na kuteketeza.
I want you to pray like you see the enemy planning something against you.
Nataka uombe sasa kama unamuona adui yako huyu hapa anapanga mipango ya kuteketeza.
Let's pray. Father, in the name of Jesus, every wickedness in the womb of my enemy, every wickedness in the womb of my enemy, wherever they are, wherever they are, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wherever they are, wherever they are, any wickedness, any wickedness, any evil plans against me, against my family, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, any wickedness, any wickedness against me, any wickedness, any evil plans, in the name of Jesus, we abort it, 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 we destroy, we destroy, we destroy.
Tuombe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu mimba ya uovu, mimba ya uovu, mipango yote ya kiovu katika mipango yake, hiyo uovu wote tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa moto, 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 teketea, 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 kila uovu, kila mpango, kila uovu, kila uovu unaopangwa kinyume nami, kinyume na familia yangu, kinyume na kanisa hili, kwa jina la Yesu, teketea, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. My Jesus, my Lord, my Savior.
katika jina la Yesu.
Oh, Riamasi.
Father, we bless you now.
Yesu tukuza.
We thank you and magnify your holy name.
Asante Mungu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante.
We thank you now. In Jesus' name. Everybody shout amen. Shout amen.
Amen.
Put your hands together, bless the Lord.
Amen. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
You may be seated in the presence of God.
Mnaweza kukaa sasa katika uwepo wa Bwana.
Jesus' name.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I cannot hear you. I said, praise the Lord, everybody.
Siwasikii kabisa.
No, it's still faint. Your voice is still faint. I said, praise the Lord, everybody.
Bado siwasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
That's a little better. It's a little better, but it's not there yet. Praise the Lord, everybody.
Hallelujah.
Sounds much better now. We're going to last time.
Amen.
Praise the Lord, everybody.
Praise the Lord.
Your Bible says,
Amen. Biblia yako inasema
let everything that has breath praise the Lord.
kila kitu chenye pumzi kimtukuze Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
What did I say?
Nimesemaje?
Let everything that has breath praise the Lord.
Nimesema kila kitu ambacho kina pumzi kimtukuze Mungu aliye hai.
How many in this room have breath?
Wangapi humu ndani mnapumua, mna pumzi ndani yenu?
Hallelujah.
Hallelujah.
And so I want us to shout one more time, praise the Lord, in unison.
Kwa hiyo nataka tupige kelele moja kubwa sana kusema Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Our hands together, put your hands together, bless the Lord.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory. Hallelujah.
Your God is merciful,
Mungu wako ni Mungu mwenye huruma.
full of love,
Anakupenda sana na amejaa upendo.
full of compassion.
Na anakuwazia mema.
He cares for you.
Anakujali sana wewe.
He loves you.
Na anakupenda sana.
And He is ready every day
Na yeye Mungu wako yuko tayari kila siku
to give you His mercies.
Kukupa huruma zake na rehema zake.
The Bible says, morning by morning,
Biblia inasema kila iitwayo leo, kila leo
new mercies we see.
tunaona rehema mpya za Mungu.
That's very powerful.
Hiyo ni sentensi yenye nguvu sana.
The Bible says, it is of the Lord's mercies we are not consumed.
Biblia inasema ni kwa ajili ya huruma na rehema za Mungu that hatujaangamia.
It is of the Lord's mercies we are not consumed.
Ni kwa huruma zake na rehema zake kwamba hatujaangamizwa.
It is of the Lord's mercies I am not consumed.
Kumbuka ni kwa huruma zake na rehema zake kwamba mimi sijateketezwa.
I don't know if anybody desires that I'm consumed, but I'm not.
Sijui kama kuna mtu anataka mimi niteketezwe, lakini sijateketezwa.
I may not have anybody in this room desire to see me, consumed.
Naweza nisiwe na mtu yoyote humu ndani ambaye anataka kuniona mimi nimeteketezwa,
But whoever they are,
lakini kokote kule waliko,
if they desire for me to be consumed,
kama wanasubiri mimi niteketee,
they are forgetting the new mercies of God.
wanasahau kabisa kuhusu huruma na rehema za Mungu aliye hai.
For it is of the Lord's mercies we are not consumed.
Ni kwa sababu ya huruma na rehema za Mungu aliye hai kwamba sijateketezwa.
Look at your neighbor, tell your neighbor, it is of the Lord's mercy I'm not consumed.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni kwa huruma za Mungu kwamba sijateketezwa.
I want you to hit your chest and say, it is of the Lord's mercies I am not consumed.
Nataka upige kifua chako useme ni kwa huruma na rehema za Mungu sijateketezwa.
Tell your neighbor, I'm favored.
Ni umwambie jirani yako ninapendelewa.
The love of God is towards me.
Mwambie jirani yako upendo wa Mungu uko.
So look at him, look at your neighbor, tell him that the love of God is towards me.
Mwangalie jirani yako, mwambie upendo wa Mungu uko ndani yangu.
Tell him, I know your love is kind of limited to me.
Na mwambie najua wewe upendo wako kwangu mimi ni wa kiasi,
Because the last time you gave me a gift was a long time.
kwa sababu mara ya mwisho umenipa zawadi yoyote ni muda mrefu sana,
That tells him your love is limited.
na hiyo inaonyesha kwamba mapenzi yako kwangu ni pungufu kidogo,
Tell him, look at him. Say, but the love of God towards me is great.
lakini upendo wa Mungu juu ya maisha yangu ni upendo mkuu.
Tell me, he woke me up this morning
Ameniamsha asubuhi ya leo
with a lot of new mercies.
na rehema mpya,
With a lot of new mercies.
na rehema na huruma mpya nyingi sana.
Hallelujah.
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 Praise him.
I want us to prepare ourselves for the word.
Nataka sasa tujiandae kwa ajili ya neno la leo.
Amen.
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 Pastor Nnunu has a word.
Mama Nnunu ana neno,
Very powerful word.
neno la nguvu sana,
It's going to bless you.
litakubariki sana.
I want you to prepare your heart.
Nataka uandae sasa moyo wako.
I want you to prepare your mind
Nataka uandae vile vile na akili zako
to hear what says the Lord.
ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana anasema.
You cannot miss this word.
Hauwezi kulikosa hili neno.
Every eye closed.
Tufunga macho yetu.
Jesus. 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 Can you play my kind? Jesus. Prepare your mind, prepare your heart.
Andaa akili zako na uandae na moyo wako pia sasa.
When the word of God is brought to you
Neno la Mungu linapokuwa linaletwa kwako
and your mind is not ready
na akili yako haijatulia au haijakaa sawa
and your heart is not prepared,
na moyo wako haujajiandaa vizuri,
that word will never get a place in your heart.
hilo neno halitapata nafasi kwenye moyo wako.
Today, you have to hear this word.
Leo lazima usikie neno hili.
Jesus.
Asante Yesu.
Jesus.
Hallelujah, Jesus.
Jesus.
Mind in this room, and I pray for every heart in this room, Lord God, as we prepare ourselves to hear what says the Lord. Oh God of mercy and grace, in the name of Jesus, for the word says, you have exalted your name above your word. You have exalted your word above your name. Lord God, for your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. For in the beginning there was a word, and the Word was with God, and the Word was God. Out of your word comes life. Out of your word comes encouragement. Out of the word comes faith. For the Bible says, without faith it is impossible to please the Lord. For he that comes to the Father must believe that God is, and he's a rewarder of them that diligently seek him. Lord God, I pray that the word will penetrate on the inside of us. In the name of Jesus, let every ear in this room be opened up to hear what says the Lord. Let every ear, every ear, every ear open up, open up in the name of Jesus. Every ear, open up, open up in the name of Jesus. Hear what says the Lord. Katika jina la Yesu. Every hindrance, every hindrance, every interruption, demonic interruption, demonic interruption, I shut you down. I silence you in the name of Jesus. I silence you in the name of Jesus. In the name of Jesus. May the word penetrate on the inside of us. Katika jina la Yesu Kristo. Oh God, oh God, oh God, I pray that heart that has failed, that faith that has given up today, that faith has to be resurrected. That faith that has given up has to be resurrected today. The discouragement that we are fighting today, let faith arise. Let faith arise. Kwa jina la Yesu, kila kukata tamaa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno hili katika jina la Yesu, kila kukata tamaa kukaondoke, imani mpya ijengeke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe ni Mungu usiyesema uongo, na muombea mtumishi wako anaposimama mahali hapa, ukamtumie kama chombo kusema na watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi Bwana, speak to us, O Lord, speak to us, O God. Sema nasi leo, sema nasi Jehova, kwa utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tukuka Jehova, tukuka Mungu wetu mwema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukamtie moyo yule dada, mtie moyo yule mama, mtie moyo yule kaka. Hata hofu inayotusumbua, hofu inayotusumbua ikaondoke leo. Hofu ya kupoteza vitu, hofu ya kupoteza mali, hofu ya kupoteza vitu vya thamani, kwa jina la Yesu ikaondolewe na neno la leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote inayojiinua katikati yetu ikafutike. Roho ya magomvi, roho ya uongo, roho ya kusingizia, katika jina la Yesu futika leo, kwa jina la Yesu, kwa neno hili, kwa neno hili futika kwa jina la Yesu. Magonjwa mwilini mwetu yakaponywe kwa jina la Yesu, kwa neno hili. Mtie nguvu mtumishi wako Bwana, mtie nguvu mtumishi wako kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya. Ela mama mando. Shikatala. Karibu Pastor Nunu, karibu Pastor Nunu.
In the name of Jesus.